Zoazoa is the way to go.
Unajua sisi wanaume kupaka mafuta inakuwa ni nadra, lakini sabuni ni kitu is better kwa sababu inaondoa chunusi, inaondoa harara. Kwa hiyo sisi tukishapiga ile sabuni yetu tukishaoga inakuwa fresh yani.
Lakini kuna kijana mwenzio hapa saizi anayekusikiliza, yamkini hata hajawahi kutumia hiyo sabuni ya Grace wala hajawahi kuisikia, lakini ndo anaisikia kutoka kwako. Wewe una nini la kumwambia kijana mwenzio?
Kwanza mimi naweza nikamwambia kitu kimoja, asiogope kutumia sabuni ya Grace kwa sababu bei yake ni rahisi tu. Bei yake ni cheap tofauti na sabuni zingine. It means kwamba unakuwa unatumia sabuni ya Grace kwa sababu unakuwa unatumia ni virutubisho ambavyo vimetengenezwa na milea ya mitishamba, sio? Kwa hiyo ukishatumia sabuni ya Grace unatumia sabuni ambayo ilikuwa ni asili. Ni tofauti na zile sabuni zingine ambazo ndani yake kama zimechanganywa na makemiko. Of course sabuni nyingine zinauzwa shilingi 5,000, ni hela nyingi, ambapo ukienda kununua sabuni ya Grace unapata sabuni mbili afu zote zilizokuwa unique, ni tofauti na zile. Kwa hiyo ni kitu kizuri.
Sio sabuni mbili bwana, unapata sabuni tatu na chenji inarudi.
Of course, yeah. Ile change inarudi yani, inakuwa vizuri yani kwa mtoto wa kiume yani ile ni nzuri kutumia sabuni ya Grace.
Umeona eh?
Zoazoa is the way to go.